Wale mahakimu manani manani kwa ajili ya rushwa. Basi akaniambia njoo ofisini kwangu ukae huko, hamna kutoka, kwa sababu atakapokuona tutaanza mambo ya hela hela. Basi nikashinda kwenye ofisi yake. Baada ya kesi kufika, akaniambia nenda kwenye chumba cha kesi, utakuja kuitwa pale, na yote atakaye kuita awe huyu awe huyu, lakini mimi ninachokuambia tutakuwa tunawasiliana kwa message. Tunawasiliana sana kwenye message, bwana atakaye kuja wewe mwambie hivi, atakaye kuja mwambie hivi. Kweli kesi yangu ilikuwa nzito sana. Nilitakiwa nisomewe saa 5 asubuhi. Baada ya kubishana bishana katika masuala ya hela ikapitishwa. Nikaja kusomewa saa 10 jioni. Saa 10 jioni kwenda kusomewa kwenye kizimba cha hakimu. Kwa kweli nikubali mashtaka yangu, na kilichofuata pale ilikuwa ni faini tu. Masuala ya hela hela yote yalikufa.
Yeah.
Namshukuru sana Mungu amenipigania. Nashukuru kanisa, nashukuru kwa maombi ya mchungaji. Barikiwe sana.
Amen. Hela ilisambaratishwa, haiwezi kasimama tena. Rushwa ni adui ya nini? Haki. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Leo akakubali sita, maana kama analipa ni faini tu. Sasa nyewe huwa hamuamini vitu vyote kwa Mungu vinawezekana. Karibu. Twende chap chap hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Niko mbele yenu namshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonipigania. Lakini la kwanza ni ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna vitu vilishindikana kumiliki tangia mwaka 2017. Kuna vitu nilikuwa namiliki kama akiba ya kula baadaye, lakini tangu nimeoa 2017 vile vitu ndio viliishia hapo, kwa sababu mimi sherehe yangu ya ndoa yangu niliachiwa na wazazi wangu, walinizila kwa sababu nilikuwa Mkristo, wazazi wangu ni Waislamu. Nikawa nimetumia akiba yote, ikawa imeisha. Tangia hapo haikuwahi kuwezekana kumiliki tena. Lakini tulipoanza maombi ya siku 21, Mungu aliniona mimi, naona yale maombi kama vile alikuwa ananihusu mimi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilichukua neno moja tu kwenye Hesabu 33 ule mstari wa 52 mpaka 53, nikasimama nao kwa sababu Bwana amesema ametupa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba juu ya lile neno, lakini zaidi ya yote semina yote ikawa kama vile faraja kubwa sana kwangu. Kila kinachofundishwa ni kama vile cha kwangu, kinanihusu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilivyoisha tu wiki ya kwanza, ya pili ilikuwa maombi ya kutoka, ikawa ndo nimetoka sasa nikamiliki kuanzia ule wiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemiliki sasa na namshukuru Mungu. Semina hii ya Pentekoste pia Mungu alinipigania. Alipotangaza tu mchungaji kwamba tutakuwa na semina kuanzia Jumanne mpaka siku ya Jumamosi ili ujazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akawa Mungu amenisaidia sasa kunena kwa lugha. Kabla ya kwanza tu lile somo, usiku wake niliporudi nyumbani nikashangaa tu na nena na nena, naomba kwa kunena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia Mungu akanionyesha juu ya binti Jaki kwamba Mungu akanionyesha kwamba babake ameniita mimi na Jaki pale nyumbani kwake, akaniambia naombeni mje nina shida na nyinyi, niongee na nyinyi. Nikawa nimemfuata Jaki, twende Jaki mpaka pale nyumbani kwao. Nilipofika nyumbani kwao akawa amemwitia Jaki ndani, lakini mimi akaniambia nisubirie sebuleni, maana nataka niongee na huyu kwanza. Walipoongea wakatoka kule, akaja sebuleni akaniambia, unajua mtoto anauma sana, naomba unisamee kwa yale yote yaliyotokea, ila mimi nimeshakubali kumwacha, wala sitambuguzi kwa chochote. Na mimi akasema na mimi Jaki nakuacha huru, ila ulinikosea sana. Sasa Jaki akajaribu kutaka kubishana naye. Mimi nilituma mshenga ukamkataa. Nikamwambia Jaki, wewe nyamaza. Nikamwambia tu wewe nyamaza, mwache atoe sumu yake. Akanyamaza. Basi akaongea akaongea, baadaye akamshika mkono akamwambia, binti yangu nakuacha huru, nenda kazayo niletee mjukuu.
Amen.
Pale tukatoka. Yaani namshukuru Mungu, yani mambo mengi sana ananitetea, ananipigania. Nina shuhuda kubwa sana, lakini huu si muda wa shuhuda, ni Ijumaa tukutane kwa ajili ya shuhuda zetu.
Kwa ajili ya muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya familia. Ningependa kumshukuru pia na mwenzangu, lakini yupo nyumbani. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 3. Yeye ni mjamzito. Nilipigiwa mida ya saa 3, ilikuwa kwenye sherehe ya Nelson na Maria mida ya saa 3. Chupa ilitaka kuvunjika ili mimba ile Lakini Mungu alisimama pamoja nasi, tulisimama kuomba. Baada ya hapo, siku ya Jumapili tulienda hospitalini tukachunguza ule ujauzito kama umeharibika au la, lakini bado tunamshukuru Mungu, anaendelea vizuri. Amepewa muda wa kupumzika salama nyumbani, asifanye kazi yoyote kulingana na hali yake. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu. Naamini ujauzito huu, naamini utakuwa kwangu. Amina.
Amen. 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 Ngoja kwanza. Unaona upendo Mungu, mtu ukiokoka, mke yule ni mjamzito na alikuwa na tatizo la mimba kutoka. Kwa hiyo tulimwombea mwanzo wa mimba tukasema hii haitatoka. Kwa hiyo jaribu shetani anajaribu kutikisa, lakini neno limesimama. Sasa nataka kwa wanaume, huyu ndo anapika, huyu ndo anafua, huyu ndo anadeki, huyu ndo anafanya kila kitu. Lakini pamoja na kazi zote kumhudumia mke wake, bado amezidi kuwa na afya njema kabisa. Kwa hiyo wanaume, unapoona mwenzako anapitia jaribu fulani, hebu jaribu kuvaa viatu vyake, sawa? Huo ndio upendo wa Kristo. Anafanya kazi zote, ukifika anakulaki, ataingia jikoni, atafanya hiki, atafanya hiki, mtakula safi. Mama ameambiwa hakuna kufanya chochote. Kwa hiyo huo ndio upendo wa Kristo. So anasema huyu mvivu, hapana. Ukiokoka unashuka. Safi sana. Mungu akubariki, na Mungu huyu ni mwanao kabisa. Adui hana mamlaka tena. Karibu mama pale mwisho kumalizia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu juu ya madhabahu hii na pia namshukuru Kuhani Samuel pamoja na watendaji wake kazi, ikiwemo Kuhani Yusufu pamoja na wengine. Mimi naungana na huyu mdogo wangu, huyu ni mdogo wangu wa pili kuzaliwa.
Huyu.
Yes. Naungana naye na mimi na watoto wangu wanasafiri, wanakwenda masafa, wanaenda Kongo, wapo wawili. Lakini namshukuru Mungu anawatetea, wanaenda salama na rudi salama. Kwa hiyo nimeona kwa sababu mdogo wangu ameshinda kupitia maombi ya madhabahu ya Kuhani Samuel. Kwa hiyo na mimi nimeamua, yani nimejiunga naye ile shukrani yake aliyotoa, na mimi nimeunganisha wanangu kwenye shukrani.
Amen. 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 Sawa. Sawa.
Kwa sababu huyu shetani, yani shetani hana akili wala hana akili. Kwa sababu nimeona na mimi wanangu wako barabarani kama alivyoelezea mdogo wangu. Na mimi wanangu nao wanaendesha malori, wanakwenda masafa marefu. Kwa hiyo nimeamua nifanye nilifresh hili swala.
Amina mama, umeeleweka kabisa. Yaani Mungu amekuelewa kabisa. Amen.
Nimeamua nitoe sadaka nilifresh hili swala, yani kabla yule adui hajasimama kupitia watoto wangu. Niwapatie kupitia hii sadaka nimeamua
Ashindwe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ashindwe kwa jina la Yesu.
kusambaratisha mabaya yote, naamini ya kwamba wanangu atakwenda salama na atarudi salama.
Amen.
Na hivi sasa hivi nimeshaandika kwenye kikaratasi kuhani, naomba wasimamishie wanangu shukrani au maombi. Si muda wote na wakati wote wanaweza wakapata kibali wakaanza safari. Kwa hiyo nani nimesimama hapo kwa niaba ya watoto wangu kujiunga na mdogo wangu kwa sababu ya safari ya watoto wangu.
Amen. Amen.
Barikiwa.
Amen. Mungu akubariki. Safi kabisa. Kumbe ni ndugu, mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui, namuona huyu mama anakuona wewe. Safi. Basi naomba tugeukie.